Vodacom, kazi ni kwako.
Kwenye stori kubwa za mitandao leo, najua stori kubwa ambayo imeshika nafasi ya kwanza kwa kusomwa sana, kupata comments nyingi sana, ni ambacho amekiandika mwigizaji Wema Sepetu. Tunafahamu alikuwa mjamzito, lakini amethibitisha kwamba ujauzito wake umeharibika. Ameandika leo kwenye page yake ya Instagram kwamba ni kweli na nimeumia sana, imeniuma sana, lakini nimefika kwenye hatua maishani mwangu naweza kusema alhamdulillah for everything. Alhamdulillah kwa wote wanaojua uchungu nilionao na wameonyesha moyo wa kibinadamu. Nawashukuru kwa upendo wenu, mnanipa nguvu. Alhamdulillah kwa wote wanaojua uchungu nilionao na wamefurahia kwa sababu zao binafsi. Nawashukuru kwa uwepo wenu, mnanipa ujasiri. Alhamdulillah pia kwa siku ya kesho, ili mradi nina pumzi, sitachoka kujaribu tena. Hata ukikosa, ukakosa, ukikosa, sema asante, kweli yeye ni Mungu. Amenukuu mstari pia wa wimbo wa Yemi Alade Nigeria unaitwa Nagode. Hiyo ni post ambayo aliandika mwigizaji Wema Sepetu kwenye Instagram na ikapata zaidi ya comment 3500 mpaka sasa hivi na zaidi ya comment 3500. Lakini hiyo ni post ambayo aliiweka muda mfupi, saa kadhaa baada ya boyfriend wake au mpenzi wake ambaye ni Idris Sultan na yeye kuandika kwenye page yake ya Instagram akisema, kwa mapacha wangu ambao walikuwa bado hawajazaliwa, ni haraka sana mmeingia katika mfumo wa maisha yangu, lakini ni haraka pia mmetuacha. Sikuwahi kupata nafasi ya kukutana na nyinyi, nina vingi nataka niseme, ninavyofikiria ndani ya kichwa changu vinatosha kunifanya mwenda wazimu. Ukizingatia mmeishi kwa wiki 6 pekee. Tuliwapenda sana na natamani ningepata nafasi ya kuwashika. Mungu ametoa na Mungu ametoa kama ambavyo amepanga, na hatuwezi kulalamika, huenda ametuandalia mengine mazuri zaidi. Hiyo ilikuwa ni post au maandishi ya Idris Sultan kwenye page yake ya Instagram. Millard Ayo alifanya interview exclusive na Idris Sultan na alikuwa na furaha sana, na you can imagine wakati huu wako na uchungu kiasi gani kwa kilichotokea, kwa sababu Januari 23, 2016 Idris alikuwa na furaha sana na ujauzito ambao alikuwa nao girlfriend wake Wema Sepetu. Unatarajia labda kupata mtoto mwaka huu au anytime soon?
Yeah. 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 Unajua mimi mimi sikupendi. Yes, actually I am. I am actually expecting to have a very, very, very beautiful baby, inshallah.
Okay.
Yeah, nategemea kupata mtoto truly. Yeah. So lako namba linalofuata usiliulize. Usiliulize. Naomba libadilishe.
Okay. Mtoto lini?
No.
Lini labda?
Mtoto probably kwenye 7 months au 6 months, yeah. 6, 7. You never know.
From now.
Najua as a quitting doctor naweza nikasema 7 or 6, lakini as a normal person watasema 6.
Okay.
Yeah, sometimes waga inasogeaga mwezi au inapungua mwezi.
Now,
Yeah.
na ushajua ni mtoto gani?
Mtoto gani? No, bado.
Yani wa kiume wa kike?
Bado tunagombana actually. Bado tunagombana kwenye ile swala because anajaribu kufanya eti vitu kama unajua mimi siwezi nikanunua nguo. Siwezi nikanunua nguo za mtoto afu sijui ni mtoto gani. Naweza nikanunua vigauni vyote afu akaja akatokea mtoto wa kiume namvalisha. Hapana. So I need to know the baby is a beautiful girl or it's a beautiful boy. Vitu kama hivyo. Lakini bado hatujajua. Bado tunabishana, nataka afanye surprise, mimi sitaki surprise.
Huyo ni Idris Sultan kwenye interview na Millard Ayo Januari 23, 2016. Huyo ni Idris Sultan kwenye interview na Millard Ayo Januari 23, 2016.